Ebani, subscribe na kucomment. Ebani, kocha anaitwa Benchika. Jamaa huyu ni mwenye falsafa nzuri sana na amekuwa na matokeo mazuri na mafanikio mazuri huko kwenye ligi za Warabuni kama kawaida. Na Simba wameweza kumtangaza rasmi na amekuja na bodi mpya ambao kuna mmoja anaitwa Faridi, mwingine anaitwa Benchika mwalimu mkuu na mwingine anaitwa Kamal. Na hii ni staff ambayo itakuwa imetumika na kocha mwenyewe kama unavyojua, na ni njia mojawapo ya Simba kutafuta falsafa mpya. Lakini Simba mara nyingi sana wanakuwa ni watu ambao wana uwepesi wa maamuzi na bila kuelewa timu yao inaweza kuandaliwa vipi. Mkataba mnono sana milioni 48 ambazo Simba wanatakiwa kuwa wanazitoa kwa mwezi malipo ya mwalimu huyu. Ni mwenye uwezo na mwenye falsafa nzuri na ametamani kuiandaa Simba katika mazingira mazuri. Cha kwanza amewapa masharti ya kuambia kwamba usajili lazima ndio ataufanya na lazima Simba mwakani mtakwenda kuiona Simba mpya ambayo itaweza ikachomoa hata wachezaji nane, kina Boko, kina Chama, kina Ndibazogiza, lazima kuna wamoja watakuwa wameondoka, kwa sababu kwamba Simba inahitajika ipate vijana wepesi wenye uwezo na wenye talenti kama vile Kibu Denis. Ina maana Kibu Denis ni mchezaji leo hii ndio lulu wa Simba, nyota ambaye anaibeba Simba kwenye falsafa. Ebane, ujadili na ukague mechi zote, mechi ya Al Ahly, mechi ya Yanga, mechi ya wamecheza tu juzi juzi hapa, ni kwamba mechi zote bila Kibu Denis mara nyingi Simba inakuwa haiko kwenye weledi. Na hiyo ndio staff ya kocha, kama unakwenda kuona Selemani Matola akiwemo na vile vile wao wote wameandamwa na kufungashwa katika namna gani ya kuitegeleza timu, kuipatia maboresho mazuri na kuipatia mfumo mzuri ambao utakuwa umeletea Simba. Kwa hiyo Simba wamepata mwalimu mpya na staff mpya. Kuko Faridi, kuko Benchika mwenyewe ambaye ndio kocha mkuu. Assistant kocha ni Faridi na fitness kocha anaitwa Kamal. Ni njia mojawapo kutengeneza, na amehakikisha kuambia kwamba wachezaji wote wanatakiwa awakute kambini. Awakute kambini. Na yuko na mwamba hapo Kibu Denis, na ni mchezaji ambaye amesema huyu ndiye tena vile vile lazima huyu ni lulu wa Simba. Huyu ndo lulu wa Simba na lazima anahitajika. Bani, usisahau kusubscribe na kucomment. KC1 moja kwa moja ni kitu kwa kitu kinakuja. Maswala ya leo tuko katika Simba ikiwa rasmi imempata mwalimu ambaye amekuja na falsafa mpya na mikataba mipya ile ile ambayo alikuja analeta Robertino, kwamba tusajili tuitengeneze timu na ufundi wote apewe yeye, isiwe timu ndio kupendekeza, isiwe timu ndio kuleta hivi na hivi. Unajua Simba ina matatizo makubwa, lakini Yanga wao tayari wameshapiku nafasi kama hizo, wanakuja na falsafa zao nzuri zenye kuweza kuitengeneza Simba ya leo, Simba itakakuwa Simba ya muda mrefu. Inahitajika pate vijana wa miaka 20, 22, 24 hadi 26. Eba ni subscribe na kucomment. Hii ni nafasi nyingine ya Kibu Denis kuendelea.